Za mlokole hai nimeandaa chache, lakini hizi zitakusaidia. Sema amina. Sifa za Mkristo hai, yani mwenda mbinguni aliyeamua kwenda mbinguni, anazo sifa zake karibia nne na kuendelea. Sifa ya kwanza, lazima awe ameacha dhambi. Amina. Sifa ya kwanza mwenda mbinguni, lazima ajitenge na nini? Na dhambi. Dhambi. Lazima ukatae dhambi popote ulipo. Wewe uliamua kuokoka leo na waliokoka zamani, tunaendelea kuipinga dhambi, tunaendelea kuikataa dhambi, tunaendelea kuikimbia dhambi. Dhambi wakati mwingine tunaikimbia kama alivyofanya Yusufu. Yusufu alikimbia mke wa mtu, taka kumubaka, akakimbia, akasema bora nifungwe gerezani kuliko nilale na mke wa mtu. Akatoroka yule mama, mke wa tajiri, alimbembeleza alale naye, yeye akagoma. Yusufu akaweka msimamo kwamba siwezi kutenda uovu namna hii wa namna hii, akakimbia. Mama yule akamshika shati, akajivua, akamwachia shati, akakimbia nje. Akakubali kufungwa gerezani, akakubali kuwekwa ndani, akafungwa. Biblia inasema hadi nywele zake zilibadilika rangi kwa haki, maana alisimamia msimamo wake. Piga Yesu makofi mazuri sana, sema amen. Dhambi, dhambi washirika, lazima tuikimbie dhambi. Dhambi zipo nyingi. Dhambi ya uzinzi, dhambi ya ulevi, dhambi ya matusi, dhambi ya uongo, dhambi ya unafiki, dhambi ya hila, dhambi ya roho mbaya. Yaani kuna vitu vingi, matendo ya mwili yote yale ni dhambi. Kutomkubali Mungu ni dhambi. Kwa hiyo dhambi kuifafanua hatuwezi kumaliza. Maanake dhambi ya uzinzi ni miongoni mwa dhambi nyingine zinazotesa dunia. Kwa hiyo aliyeokoka anajitenga na hiyo dhambi ya uzinzi ambayo ni dhambi ambayo imetawala ulimwengu kwa sasa hivi, dhambi ambayo inaangusha watu, maafisa, maofisa, wakurugenzi, watu wenye vyeo wamedondoka kwenye hiyo dhambi. Lakini wewe uliokoka uipinge, usifanye dhambi ya uzinzi wala uasherati wala ukahaba. Piga Yesu makofi mazuri kama unaelewa. Unapolala na mtu ambaye tayari ukampa mwili wako, anachukua ya ukoni wewe yote anakuachia. Kama wana matatizo kutoendelea na wewe anakuanza kukuandama. Lazima ukatae hiyo roho ya umaraya, mupinge kabisa. Leo watu wametokea wanahonga pesa, kataa hizo hela zao. Wakikudanganya kwamba nakupenda, mwambie hapana, una mke wako, toka mbele yangu shetani. Piga Yesu makofi mazuri sana, sema amen. Tunataka washirika wa awamu hii ya mwisho wa dunia, tuko mwishoni mwishoni, wawe ni washirika waliosimama barabara, hawayumbi kushoto wala kulia, hawachezi na umaraya, hawacheki na ukahaba, hawacheki na wako serious kwa Yesu. Piga Yesu makofi mazuri sana, sema amen. Walioolewa wametulia kwenye ndoa zao, mabinti nao wanatulia hadi watakapoolewa, wamefunga harusi. Hii ya kuchovya chovya kabla ya ndoa unaleta marana kwako, unaleta mikosi, unaanza kuhangaika baadaye, na aliyekuharibia maisha alishaondoka. Kwa binti zetu wa kanisani hapa, tulia, wa kwako atakuja na tendo la ndoa utalikuta wamekuombea hapa, ndio unaenda kwenye ndoa yako mara ya kwanza. Sio unaanzia kwenye vichaka wapi? Hapana, Mungu anakataa. Piga Yesu makofi mazuri kabla leo. Sema amen. Wanaume waliooa wakae nyumbani kwao watulie na wake zao, sio unakuwa mlokole muhuni huko kote unazurura, kila mwanamke anataka uwe kwako, na kanisani unaingia umefeli. Kisha oa, mimi na mke wangu huyu hadi kufa, na wewe na mke wako hadi kufa, sio kutoka toka. Na mabibi ambao hawana wanaume, mtulie nyumbani kwenu, sio unatafuta babu design yako naleta hapo. Wengine ni mabibi hawajatulia, sangiziso yari shuye nk'ikimamba. Sema amen. Anatafuta babu babu umri wake, anamuingiza kwa siri, hapo ni shemasi yeah. Au mzee wa kanisa. Yaani Mungu anakupiga amekukalia. Piga Yesu makofi mazuri sana. Tukatae
Tukatae hizi roho za kizinzi kizinzi. Rizika na kakipato kako. Wakina mama wengine wanahongo wanakubali. Nenda ukahangaike mwenyewe. Hicho kiungo na
Chouza mitaani, siku ukikonda kabisa kwa kama sindano, utauza nini? Kisha konda wanakuhama wote. Umeanza kujinyea. Waliosema mairoshi limekabutura hawapo. Unaanza kuoza ndani sasa. Majipu, upele, tete kuwanga, mdomo kubabuka, povu mdomoni,
homa za mara kwa mara, kuharisha, kutapika, nyumba inakuwa ya moto.
Kwani usikatae hao wanaume? Hata kama una doro. Wengine wanawake ni wahubiri wakasema,
sasa nitafanyaje mchungaji? Sina mume, sina hela, sasa wananilisha.
Watakulisha hadi lini hao? Siku kiugua. Siku ukiugua watakusaidia hao? Si utulie. Kama ndoa ya kwanza ilivunjika kwa bahati mbaya, ulikuwa hujaokoka, sasa umeokoka. Na ulikuwa hujaokoka, sasa hivi tulia kwa Mungu, Mungu atakuletea mwingine mzuri. Pigia Yesu makofi mazuri sana. Sema amen.
Kwa hiyo tupinge
hii roho ya dhambi, uchawi, ushirikina, uongo. Kama unataka kuwa hai kwenye nyumba ya Mungu, acha hayo. Acha hayo. Wasichana mtulie kwenye nyumba ya Mungu. Msiwe mnaimba huko mnazini zini. Mkitoka mkisambaa huko mnaanza mambo yenu. Yakirudi tukiwatenga mnavimba. Lazima tuwatenge. Amina. Tuwezi kukaa na uchafu. Wewe unakuwa ni uchafu. Kisha kuwa maraya, hata kama unaimba usaidika, Yesu unaliroga. Sifa ya maraya ni kama mtu amechafua hali ya hewa. Ila sifa ya waliookoka ni manukato mazuri mbele za Bwana. Piga Yesu makofi mazuri sana. Wangapi wanaelewa? Nione mikono. Ukiona nashusha, inawezekana hiyo tabia nayo. Piga Yesu makofi mazuri sana. Mungu soko mwambie vipi? Hapo umeshinda ndugu yangu hapo. Gusa kwenye bega mwambie wewe utashinda wanaume navyokuona wewe. Bora naona kama unayumba yumba. Piga makofi kwa Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lazima twende mbinguni kwa kuacha dhambi. Namba 2, sifa ya mlokole mzuri, anapenda ibada. Mlokole safi anapenda ibada. Jumatano yumo, Jumamosi yumo, Jumapili yumo, huyo yuko hai. Ibada unaiweka mbele kama zaidi ya Waislamu. Waislamu wanainama, wanaenda ibadani mara 5 kwa siku. Anainama anasema
kichwa chini, kiuno juu, ameinua. Na hawana viti, wao ni makapeti. Wanakimbia mara 5
kwenye ibada zao.
Na hata kama umeenda kumchangia
kibandani, ikifika muda wa swala sema toka, toka na mtaji. Mimi naenda kusali kwanza. Anayenipa mali, anayeniwezesha. Warokole mnasali Jumapili tu. Ndio mnachemka sasa. Jumatano hakuna mtu, wanakuja wachache. Kwenye maombi wachache. Sasa nakupa siri, kama unataka uwe mshindi kwenye mambo ya Mungu, ibada, ibada.
Na ukiwa unaomba pale, ukifanya ibada kanisani, tulia, uwe serious. Usiende
kucheka cheka pale. Muda wa ibada, ibada, kusifu na sifu katika roho, sio katika mwili. Maana yake akili zako, fahamu zako, uwezo wako wote unawekeza kwa Mungu. Unajiachia kwenye mikono ya Bwana, halafu unamwabudu, ibada yake inakuwa nzuri. Piga Yesu makofi mazuri sana.
Sema amen. Maana yake unaingia rohoni. Ibada ni kuingia rohoni. Unaongea na leo kuzidi uwezo. Unaongea na mwenye nguvu kuliko wewe. Unaongea na mfalme wa wafalme. Unaongea na Simba wa Yuda. Unaongea na Yesu Kristo. Unaongea na malaika wapo. Kwa lazima unapopiga magoti kama unaanza kuomba, unafunga masikio yote ya nje, unafunga macho ya nje, unafunga milango ya fahamu mitano, unabakiza mlango wa rohoni, unajimimina sasa.
Hiyo ndiyo ibada.
Hata kama ni nyumbani kwako umefunga mlango chumbani, unafuta vya madeni vyote uviwazi wakati huo, unawaza Mungu peke yake, hapo majibu yanakuja haraka sana. Piga Yesu makofi mazuri sana. Wangapi watapenda ibada sasa wawe hai? Makofi mazuri kwa Yesu Kristo.
Penda ibada, penda ibada, penda ibada. Ibada inakuunganisha wewe na Mungu. Ukifanya ya
Pana nyumbani fanya. Na unapoingia chumbani kwako bila sema funga mlango, alafu tulia mle chumbani, lala chini, piga magoti au anguka. Heshima ya kwanza mbele za Mungu na lala mbele zake. Heshima ya pili ni kusujudu, unapiga magoti, sura inagusa ardhi. Awamu ya tatu ni ile ya kupiga magoti tu umenyanyuka hivi. Awamu ya nne ni kunyosha mikono juu. Yaani kuanguka mbele za Mungu ni kumpa sifa iliyopindukia Mungu. Kuinama chini hadi sura na pua ikalala kwenye ardhi, maana yake wewe umemuinua Mungu, umempa heshima sana. Kupiga magoti ukiwa unaomba, maana yake wewe huwezi, unanyenyekea. Ya mwisho ni ya kunyosha mikono, maana yake sisi tumejisalimisha kwenye vita. Jeshi likishindwa huwa linanyanyua mikono. Wakinyanyua mikono hawaruhusiwi kupigwa risasi tena, maana yake wamesema hawawezi. Wanawaambia tupa bunduki mbele, piga hatua tano rudi nyuma, hawapigi risasi tena. Huwa hawapigi risasi aliyenyosha mikono. Aliyenyosha mikono anaweka bunduki chini, maana yake amejisalimisha, kwa amezidiwa, hana uwezo, aliye mbele yake amemzidi, anapisha, wanafunga kamba, wanampeleka. Ila akiwa na bunduki wanampiga risasi, maana yake bado ana hali ya kuweza kushindana. Kwa na sisi tukiwa kanisani huwa tunaanguka mbele za Mungu, huwa tunapiga magoti, huwa tunasujudu. Waislamu hadi hapa panababuka hapa. Ukiona Muislamu aliyeiva unakuta ramani hapa mbele ya kichwa. Maana yake ni kule kuinama inama mara kwa mara, mara 5 kwa siku. Kwa mwezi inakuwa 30. Ukizidisha mara 12 kwa mwaka, unaona anavyoinama mara ngapi kwa siku moja mara 5, kwa siku 30 hadi panakuwa na sugu. Na ukimkuta pale yuko kwenye ibada, hata ukipiga fimbo hata kugombana na wewe, hadi amalize kuongea, aanze kuzungumza na Mwenyezi Mungu, utapiga damu zitatoka, habanduki. Yuko serious. Ndio ibada. Huwezi kuwa umezama rohoni ukawa unanyonyesha mtoto.
yo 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 yo.
Hapana. Lazima uzame. Haleluya. Wangapi watapenda ibada? Pige Yesu makofi mazuri sana. Namba tatu. Namba tatu. Shuhudia. Uwe mtu wa kushuhudia hadi kutendea kama waliotoka. Unaposhuhudia kwamba Mungu ameniponya, Mungu anakuponya zaidi. Unaposema Mungu amenifungua, Mungu anapenda sifa. Mungu anapenda sifa. Mungu anapenda sifiwe. Anapofanya ukasifu, anapofanya ukasema. Mimi huwa nawaambia niliokuwa na ajali ya gari, napotamka yale anafurahi, ananiokoa na mengine. Naposema nyumbani kwetu tulikuwa chini sana, maana yake namuinua utukufu yeye. Kwa lazima tuwe watu wa kushuhudia. Shuhudia, sema aliyokutendea ili akutendee mengine. Piga Yesu makofi mazuri kama unanielewa. Wangapi wameelewa kushuhudia? Kushuhudia ni kumsifu Mungu kwa yale aliyokutendea. Nilikuwa sina hela, nimepata hela. Nilikuwa ni mgonjwa, nimepona. Watoto wamemaliza sekondari salama. Mume wangu tunaishi salama. Uchumi wangu na kweli. Nimelima shamba langu liko sawa. Namshukuru Mungu aliyeniwezesha. Haleluya.
Kushukuru, kushuhudia
kama hao. Hebu wapongeze waliotoka. Wametoka kabisa. Huyu amesema ameona nyoka haikumuuma. Mwingine anasema alikuwa na ugonjwa umeisha. Sasa fanyeje? Ainue utukufu kwa Mungu.
Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu.
Yaliyo yako mema, tumekimbia yaliyo yetu, mioyo yetu imetawala roho zetu, tumekuwa dhaifu wa roho, tumeshindwa na neno lako, tumekuwa ni waasi wa neno lako katika kutokutumika sehemu ya pili, katika kutokutenda mapenzi yako yale uliyoyaagiza kwenye maisha yetu. Bwana, Bwana wa
Kwa ajili ya rehema yako nisamehe, ninashuka mikononi mwako, nisamehe. Samehe mama yangu, samehe wadogo zangu, samehe baba yangu. Wao Bwana hawajaweza kutambua unachokifanya wewe. Ninaomba Mungu wasaidie Yesu Bwana, watambue Yesu wako katika vita ya wao katika Bwana katika vita. Wewe Bwana unaweza Bwana, wasaidie Yesu wakawe hai, wakaweze kuona
Lakini tumekuwa ni wahitaji kila itwapo leo, tumekuwa ni watu wa kutamani kubarikiwa, lakini mikono yetu haikubali kufunguka, haikuweza kutoa, si katika matoleo ya hapa tu, bali hata katika kutokushiriki katika utumishi wako tumeshindwa kufanya hivyo. Tumekuwa ni wenyewe, tumependa kujivika wenyewe. Yesu Bwana wa hai, ninakuomba Baba yangu na Mungu wangu, unisaidie na kwa ajili ya neema yako. Mimi ni mwanao, niende wapi Mungu kama si kwako? Nimekukosa wewe, nimekukosa wewe mfalme wangu wa uzima. Hata wakati wa kujifunza kwako Bwana, nilipokata tamaa na uzembe, uzembe, dhambi na uzembe, nilishindwa kufikiria kwamba Mwokozi wangu yuko daima. Baba nisaidie, Baba nioshe Bwana, Baba nisafi katika jina lako kwenye
Niko chini ya miguu yako kwa niaba ya baba yangu, kwa niaba ya wadogo zangu, kwa niaba ya nafsi yangu.
leo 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 tarehe
Ee Bwana nisamehe, nisamehe dhambi zangu, nisamehe Baba, nisamehe Mwokozi, nisamehe Bwana, unihamishe kutoka katika mji wa
mwanao, ili ya kwamba tena ninaposimama tena niyasimulie matendo makuu, nikusimulie Mungu, niwashuhudie ndugu zangu, niwashuhudie wenzangu, niwashuhudie baba zangu, niwashuhudie mama zangu, niwashuhudie watoto wangu, niwashuhudie wadogo zangu ya kwamba Yesu hai, Yesu yuko hai.
kwenda katika mji
Ee Mungu wa uzima, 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 Ee Mungu wa uzima.
Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Imani ishimwe. Imani ishimwe. Oh, imani ishimwe. Imani ishimwe. Oh, Bwana asifiwe. Imani ishimwe. Oh, imani ishimwe. Nyanyua mikono yako na lako. Tunakushukuru umetusamehe pale tulipokukosea kwa njia ya mawazo, kwa njia ya utoaji. Tumetubu na wewe ni Mungu wa rehema. Kila mmoja ameanguka mbele zako. Sisi ni wanadamu, tuna mapungufu mengi, kwa hiyo tunahitaji tusamehe. Baba, tutie nguvu. Naomba baraka juu yao, naomba ustawi juu yao, naomba hatua juu yao, naomba maendeleo juu yao, naomba afya njema juu yao, naomba mafanikio juu yao. Washike mkono wanaozingatia, wanaokuheshimu wewe ni Mungu, wote wafundishe. Tunaishi kwa kufundishwa, wote tunafundishwa. Biblia inasema anayesema hana dhambi anajidanganya, na wala kweli haimo ndani mwake. Kila mwanadamu ana mapungufu, ndio maana tumeshuka wote, ndio maana tumeinama wote, ndio maana tumeomba rehema wote. Tusamehe kabisa, tuhurumie kabisa. Mungu wa mbinguni, Baba yetu wa mbinguni, bariki kanisa lako, bariki wamama wote, bariki vijana wote, bariki watoto wetu, bariki kazi za mikono, bariki malengo yetu, bariki majukumu yetu, bariki afya zetu. Tuinue Baba, enda kuona chini, ondoa misukule, ondoa mizimu ya ukoo. Tunatubu kabisa, hata kama wazazi wetu walifanya makosa mbele zako, sisi tumekuja, sisi tumerejea, sisi tumekukubali. Dhambi zao zisiwe juu yetu, hizo dhambi tumezikataa, ndio maana tumetubu. Kweli waliabudu miti, kweli waliabudu mapango, kweli waliabudu sanamu, lakini sisi leo tunakuabudu wewe Mungu aliye hai. Bariki watoto hawa, haijalishi wametoka familia gani, haijalishi kwao kulikuwa na waganga, haijalishi wametoka kwenye mti wa ujuzi wa mema na mabaya, haijalishi ametoka kwenye mti uliooza, haijalishi ametoka kwenye mti wa miiba, haijalishi ametoka kwenye mti wa miiba wa mchungu, haijalishi hiyo miti yote mibaya, uwahamishe, uwapande kwenye mti wa uzima. Waanza kidogo kidogo, lakini wawe wakubwa kama mti ule. Mti ule unaanza kidogo, hatimaye unakuwa mkubwa. Ndege wanakuja wanatua, wanyama wanapumzika chini ya kivuli chake. Hawa watu hawa, hata kama wataanza biashara ndogo, ipe uwezo, ipe power, ifike hatua walivyoanza wainuliwe, wasiende kwa vile vile, hatimaye waitwe heri, waitwe wabarikiwa, waone neema. Baraka za Bwana ziwafikie, baraka za Yesu ziwafikie, baraka za Mtakatifu ziwafikie, kibali cha Mungu milango yao ifunguliwe, milango ya madirisha, mlango wa kawaida, mlango wa geti, mageti yafunguliwe, baraka kiwango cha dirisha, baraka kiwango cha mlango, baraka kiwango cha geti, baraka kiwango cha lango, zote wazione kwa jina la Yesu. Watie nguvu Bwana. Kweli tulikuasi miaka ya nyuma, lakini tumerudi kwako. Wewe umetuita Bwana, tusiende kuitwa ombaomba, tusiitwe masikini. Tuko tayari Bwana kukutumikia. Inua maisha yetu, wasituite fukara, wasituite ombaomba, watuone tunainuliwa kwa uwezo wako Bwana. Sisi hatuwezi kwenda kutoa watoto kafara, hatuwezi kuwa familia, hatuwezi kuwa wazazi wetu, hatuwezi kutoa viungo vyetu, hatuwezi kuabudu miti, hatuwezi kuabudu waganga, hatuwezi kwenda kunyenyekea kwa waganga wala kuwapigia magoti waganga. Hapana kabisa, tumekataa kabisa. Mungu wetu ni tajiri, Mungu wetu ana uwezo, Mungu wetu ni tajiri, na anasema utajiri wake hauna majuto. Tajiri wa Mungu unakuwa na watoto, tajiri wa Mungu unanufaika na familia, tajiri wa Mungu unakuwa na mke, tajiri wa Mungu hauna maumivu. Lakini tajiri wa shetani una majonzi, una maumivu. Hatuutaki huo. Tunataka baraka za Bwana, baraka za Ibrahimu, baraka za Isaka, baraka za Yakobo, baraka za mitume, baraka za manabii zimwagike juu ya vichwa vyetu, zimwagike juu ya maisha yetu, zimwagike kwenye mashamba yetu, zimwagike kwenye mifugo yetu, zimwagike kwenye kazi za mikono zetu, zimwagike maeneo ya kazi, tukaonekana tunafaa mbele ya watu wanaotuongoza. Hata huko kwenye maofisi, wanaofanya kazi kwenye maofisi waendelee kuonekana. Roho ya kuwafifiza, roho ya kuwaroga eti wakataliwe, hiyo roho ikafirie mbali.
Wakaangaze mbele ya matajiri, wakaonekane mbele ya viongozi wao, wakapendelewe, wakapate roho ya upendeleo kwa sababu yako Bwana, ukawainue, kwa sababu hawakiinuka watajenga nyumba yako, hawa wakiinuka watanunua vyombo, hawa wakiinuka watasomesha watoto, hawa wakiinuka maisha watatoa kwa ajili ya mikutano, hawa wakiinuka baraka zitaleta kwenye nyumba yako. Wainue Bwana, wainue kabisa. Inua maisha yetu, inua kanisa lako, inua watoto wetu, inua biashara zetu. Kila mmoja aanze mdogo mdogo, lakini hatimaye apande viwango vingine vya uchumi, vya kiroho. Tunataka maeneo mawili. Tunataka eneo la kwanza la kiroho, tuwe vizuri na wewe, tutembee na wewe, tuishi na wewe, tuogope dhambi, tukimbie dhambi. La pili, tunahitaji kanisa lako hili, Mungu wa mbinguni, Mungu uliye juu, uliinua kwenye eneo la mafanikio ya kimwili, kwa sababu mwili na wewe ukikosa roho inadhoofika. Tunahitaji watoto wako wale washibe, wavae nguo nzuri, walale sehemu nzuri, watibishe watoto, wasomeshe watoto, wapate maendeleo. Wakutoa ni nani? Ni wewe Mungu wa mbinguni, ni wewe Yesu Kristo, ni wewe Roho Mtakatifu. Wewe ndiwe chanzo cha baraka, wewe ni kisima cha baraka, wewe ni kisima cha maendeleo, wewe ni kisima. Wamekubali kukutolea fungu la kumi, wamekubali kubadilika. Sasa achilia milango, achilia hatua, achilia maendeleo, kila wanachokishika Mungu kiende mbele. Naomba nikiamini kupitia jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amina. Pigia Yesu makofi mengi. Mungu awabariki.